Waweza kukamata Biblia yako au daftari yako nikanukuu mambo machache ambayo ni ufunguo wa kile kitu kinachoenda kufanyika siku hii ya leo. Nitasoma maandiko machache kutoka kitabu cha Wakorinto wa pili na sura yake ya 4. Biblia inasema, kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema hatulegei, lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyostirika, wala hatuendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo, bali kwa kuidhirisha iliyo kweli twajionyesha kuwa na haki, dhamira zetu, dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu. Lakini ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa hao wapoteao, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao, wasione, wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo, aliye sura yake Mungu. Kwa maana tunajihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wenu kwa ajili ya Yesu. Mstari wa 6, Biblia inasema, kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wake Yesu Kristo. Mwisho wa kunukuu. Mstari wa 6 huu naurudia, uweke alama kwako. Biblia inasema, kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ni maneno ya Mtume Paulo wakati akizungumza na Wakorinto waliokuwa wameyumba sana kimaisha na kiuchumi, akiwasihi kwanza wamwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, ndipo taa zao ziwake, maisha yao yabadilike. Lakini akawapa vigezo. Alikuwa akiwaambia kwamba kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema hatuwezi kulegea. Akasema hatulegei, lakini tumekataa mambo ya aibu. Kanisa na mtu lazima tukumbuke kwamba kuna wakati tunazongwa na mambo mengi, na shetani anafikiri mara nyingi amewawini watu kwa kutomjua Mungu, na huwafanyia vituko, huzima nyota zao, uharibu misheni zao, ukataa watu kusonga mbele na kuwafanya watu wawe watu wa giza. Sasa Mtume Paulo anajaribu kueleza hayo akiwaambia Wakorinto, akiwathibitishia kwamba sasa ni lazima tujue kwamba yeye ndo aliyesema nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Yaani manake ni kwamba unaweza kuharibikiwa maisha ukiwa huna ufahamu wa Mungu, ukiwa huna Yesu ndani yako, lakini unaweza pia kuamshwa au kuwashiwa taa baada ya kumjua Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi. Lakini kitabu cha Ayubu nacho kina taarifa fulani. Kama unaweza kunifuata kwenye Ayubu sura ile ya 18 na mstari wake wa 6, nitakusomea mistari kadhaa kwa uaminifu hapo, hata mmoja huo kwanza utatutosha. Ayubu sura ya 18 mstari wa 6 anasema, mwanga hemani mwake utakuwa giza, nayo taa iliyo juu yake itazimishwa. Mwanga hemani mwake huyu mtu utakuwa giza. Yaani wale watu ambao unasikia wanalalamika, nyota yangu nimenyang'anywa nyota, Nyota yangu sijui imekuwaje, nyota yangu imezimika. Ayubu anasema yule muharibifu, yule ibilisi, anasema mwanga hemani mwake utakuwa giza, nayo taa iliyo juu yake itazimishwa. Lakini alikuwa akiendelea kuthibitisha juu ya watu ambao wamepambana na maisha na mambo yao yakawa magumu kwa sababu tu ya kwamba mwanga uliokuwa juu ya mtu hemani kwenye maisha yake umezimishwa, nao unakuwa giza. Akasema nayo taa iliyo juu yake itazimishwa. Kuna watu wengi leo wanajua kabisa kwamba maisha yao yameharibiwa. Wengine wanajua ni mtu fulani, wengine wanajua ni kikosi fulani, wengine wanajua ni ukoo fulani kwamba ndio umeharibu maisha yake. Lakini Ayubu anasema wao waliuona ule mwanga wa hemani mwake wakauzimisha kwamba uwe giza, nayo taa ile nyota iliyokuwa ikiwaka, anasema nayo ilikuwa kwenye ahadi ya kuzimishwa. Lakini mchana huu wa leo sisi tunalibariki jina la Bwana Yesu kwamba taa zote zilizozimishwa kwenye maisha yetu zitakwenda kuwashwa katika ibada hii katika jina la Yesu. Sema haleluya. Lakini ni nukuu tena kwa haraka kwa sababu ya muda wangu, kitabu kile cha Zaburi, kama utafungua tena sura hiyo hiyo ya 18, nitakunukulia vitu vichache kama mistari kadhaa. Sura ya 18 Ayubu, lakini twende tu kwenye mstari fulani hapo wa 28, utaona kuna lugha inasema, kwa kuwa wewe unaiwasha taa yangu, Bwana Mungu wangu aniangazie giza langu, maana kwa msaada wako nafuatia jeshi, kwa msaada wa Mungu wangu. Naruka, anasema naruka ukuta, Mungu njia yake ni kamilifu. Ahadi ya Bwana imehakikishwa, yeye ndiye ngao ya wote wanaomkimbilia. Sema amen. Bwana asifiwe. Sasa hapa kwa dakika chache nataka nikupe tafsiri ya Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4, wa 5, wa 6 pale nilipokomea. Lakini pia nikuzungumzishe kwenye kitabu hicho ambacho umeona ni cha Ayubu ile sura ya 18. Unaona kuna vitu vinachengana pale, anathibitisha jinsi ambavyo taa za watu zinazimwa. Unaweza kuwa umewini wakati fulani, miaka fulani ukakubalika, alafu watu kwa kukutazama juu ya hayo mafanikio au jinsi ambavyo umekuwa nyota, hata wasanii, hata watu fulani, unaweza kuwa kipenzi cha watu wakati fulani unainuka, macho ya watu wote yakawa kwako, alafu kwa sababu ya wingi wa kukutazama, ndio hapo hapo wanavyozidi kukuangalia ukifanikiwa, ndio hapo huwa anainuka adui, anazima ile nyota yako, alafu unaanza kuwa mtu wa kawaida wakati ulikuwa umekubalika. Bwana asifiwe. Na hii mna shuhuda wengi tu kwamba ulikuwa mtu fulani, ulijulikana sana na ukawa na maisha fulani, lakini leo sivyo ulivyo kama mwanzo, na unayatamani yale maisha yangerudi tena, unatamani ile neema ya mwanzo ingekuja tena, ili ukawa tena mtu wa aina fulani. Mimi mchana wa leo ninayo habari njema kwamba tunapozungumzia habari ya mshumaa, tunazungumzia Roho Mtakatifu aliyekuwa anataka kuinuka ndani ya mtu. Tunazungumzia nuru ya Mungu ambayo itaamka ndani ya mtu. Maisha yetu pasipo nuru ndani hayana majibu. Unaweza ukafanya kila kitu, hata kama ni kizuri, bado watu wakaona ni kibaya, kwa sababu ile nuru yako ndani haipo. Unaweza ukawa unaongea vizuri na watu, bado wakakuhukumu, lakini ukasema mambo mazuri, wao wakasema ni mabaya, kwa sababu kule ndani ile taa yako inakuwa imezimishwa. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini leo hii tunalo neno maalumu litakalokwenda kuondoa ile giza ndani. Tutakapokwenda kuwasha ile taa, kuna maisha ya mtu yatabadilika kwenye ulimwengu wa roho live, alafu kwenye ulimwengu wa mwili yataanza kutoa majibu katika jina la Yesu. Lakini maombi yangu na dua siku hii ya leo tuitumie kwanza kuiwasha taa na kuzima mateso, kuzima magonjwa, kuzima kila shida ambazo zinainuka. Kuna mtu unategemea kuwa na mwendo fulani, lakini mwendo huu haupo. Kwa hiyo ile nguvu inayofanya wewe ndani kuwepo giza, nataka hiyo nguvu kwanza tuizime.
Tulisoma kitabu kile cha Samueli, tukafuatilia pale, kuna vitu tuliviona pale vya ajabu sana. Tuligundua Samueli wakati anaishi kwa kuhani Eli pale, alikuwa hekaluni pale ambapo kulikuwa kuna sanduku la agano, na yeye alikuwa amelala hapo hapo, sanduku la agano liko hapa na yeye amelala hapa. Lakini sauti ya Mungu ilipokuwa inamfuata kumuita hapo, yeye alikuwa akiacha sauti ya Mungu, anaitika, anakimbia chumba cha pili, kule ndiko anaenda kuitika. Anamwambia yule mtu Eli ambaye hayupo katikati pale ya hekalu, anamfuata kwenye chumba chake, anamwambia nimesikia unaniita. Yeye anamwambia hapana, sijakuita, rudi tena ukalale. Anarudi tena analala pale pale kwenye sanduku la agano, ndipo ilipo sauti ya Mungu inamuita tena. Anaitika, lakini mwelekeo anaoendea ni mwingine tena tofauti na pale alipoitiwa. Na hii tumeiona kwa watu wengi chini ya jua. Unaweza kuwa umeitwa kuwa askari jeshi, lakini ukaishia kuuza mchicha. Yaani ulipoitiwa unaweza kuitwa kuwa mwalimu wa kufundisha kitu fulani, lakini matokeo yake ukaenda kuishi ukiwa mkulima. Tunaona hapa Samueli anaitwa na Mungu akiwa amelala kwenye sanduku la agano, ni kijana. Kila anapoitwa anastuka usingizini, anaitika, lakini anavuka pale lilipo sanduku la agano, ilipo sauti ya Mungu, anaenda kule kwingine, anaitikia kwenye chumba cha pili alikolala kuhani wa madhabahu, ambaye Mungu alikuwa ameshamuondoa kwenye hicho chumba. Mungu alishamuondoa kwenye hekalu pale, amemweka Samueli kijana mdogo, ndo anatakiwa apokee nguvu kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Sasa huyu aliyekuwa amewekwa hapo alikuwa bado hajawa na ufahamu. Ukisoma vizuri maandiko yanasema neno la Mungu lilikuwa halijafunuliwa kwa Samueli. Bwana asifiwe. Kwa hiyo watu wengi tunapokuwa hatujafunuliwa neno la Mungu kama hivi tunavyosema Jumanne, Alhamisi, unaweza ukawa unapishana na haki zako. Unaondoka hapa Dar es Salaam unafuata maisha yako Iringa, kumbe unapishana nayo Ilula na yenyewe anakuja Dar es Salaam. Unaondoka hapa unaenda Kagera, Bukoba kufata maisha yako, unapishana nayo pale Mwanza, yenyewe anakuja Dar es Salaam. Watu wengi wamekuwa wanaishi mark time. Kwa nini? Kwa sababu sauti inapomuitia, sipo yeye anapoitika apate taarifa zake. Sauti inamuitia hapa, yeye anaenda kuitikia mtaa wa pili. Maisha yake yako kaskazini, yeye anaenda kuishi kusini. Maisha yake yako mashariki, yeye anaenda kuishi magharibi. Hapa katikati inakuwa ni kizaizai, na mtu anaishi nje ya haki zake za msingi. Ndio neno la Bwana katika kitabu cha Korinto inatuambia kwamba yeye aliyefanyika nuru, sisi tunapokuwa ndani yake, yeye ndo atakayeiwasha nuru yetu mchana huu wa leo. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Mshike mkono jirani yako, mwambie nuru yako itawashwa siku hii ya leo. Tumewasha hizi taa ili maisha yako yabadilike na uanze kuisikia sauti ya Mungu. Hata kwenye hizo ndoto, unaposikia ndoto, hakikisha unapambanua ndoto, na kama huwezi kuipambanua, ipeleke kwa wapambanuaji. Mpe Yesu makofi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu kibaya wewe kuona unavaa vizuri, unakula vizuri, unapaka mafuta mazuri, lakini unakuwa huna hata mia, huna pesa ya kukidhi mambo yoyote yanayoweza kutokea. Ni mbaya sana. Maana yake unakuwa unasafisha maisha yako nje, wakati ndani kuliko utu halisi kunakuwa hakuna chochote. Giza linalozungumzwa kwenye kile kitabu pale, linazungumzwa giza ambalo linasemekeka kwamba adui alikuwa amekaa akamwambia Ayubu kwamba nitazima hiyo taa iliyo juu yako, nitaizima hemani, yani ndani yako, nitakufuata hapo ndani kwako, alafu nitafanya watu wote waliokuwa na kuamini wasikuamini tena, ndio ile taa itazimwa. Ndio maana leo unaona kuna mafarakano mengi, mtu haishi maisha yake halisi. Yeye ana maisha haya magumu, lakini kuna mtu mwingine baki ndo anaishi maisha yake halisi. Aliyeizima ile taa ya Ayubu anayoizungumza, akamfuata akaizimia hemani, huyo ndio aliyekuwa tayari ana nguvu za mafanikio ya Ayubu. Lakini leo sisi kama tumezimiwa taa ndani, basi lazima Mungu aseme kitu kwenye maisha yetu.
Akaziwashe taa zetu halisi, kwa sababu aliyezima pengine ni mwanadamu, lakini Mungu akiiwasha hii taa leo ni lazima kutapata matokeo. Sema haleluya. Mwanadamu atazima, lakini Mungu leo ataiwasha. Jina la Bwana libarikiwe. Naamini wengi tumejua kuishi maisha magumu. Siku moja tulikuwa tumepanga pale Kakola kwenye mji fulani, tulikuwa na maisha magumu sana. Mzee mmoja akanunua jenereta kubwa, alafu alikuwa anaitwa Mzee Magunila, Msukuma mmoja alikuwa na jenereta kubwa, akaanza kutuuzia umeme kila chumba. Anakuja ananunua waya anakuungia kwako, lakini anasema umeme huu utawaka kuanzia saa 5, kuanzia saa 2, saa 1 mpaka saa 6, alafu ndio atazima jenereta. Kwa hiyo sisi wote ilikuwa usiku ukianza ile saa 1, maana yake unajua umelipa wiki moja, ndio ile barubu ya kule kwako itawaka. Na nyumba zake zilikuwa zimekaa kama gesti, tumepanga chumba kimoja kimoja, ziko kama nyumba kama vyumba 40. Nafikiri huyu ndugu yangu anakumbuka. Kwa hiyo sisi wote tulikuwa tunaishi hapo, na hapo ndipo nilipozalia watoto wangu kwenye masharti ya kupata umeme. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hakuna kitu kiliniudhi wakati amebadilisha ile sheria. Alibadilisha sheria akasema, sasa mimi nitakuwa kwenye mambo mengi, sitakalili kila mtu leo, sitamkalili kila mtu kwamba siku hii ya leo analipia umeme au hajalipa. Nitawapa nyinyi uongozi wenu, vyumba vyote viwake umeme kwa sheria. Amen. Vyumba vyote viwake nini? Umeme. Mwanzo mwisho. Lakini kabla ya hapo muwe mmelipa wote. Kwa hiyo akatuteulia mtu ambaye atakuwa ni in charge. Tukampata brother mmoja, uncle alikuwa ni Muhaya. Akasema yeye kwa sababu ni msomi, alikuwa mwalimu wa sekondari huko alikotokea. Akasema yeye atacoordinate mfumo ule, akajipendekeza sana kwa ile mzee na akachukua yale majina ya watu karibu 40 kwa anatuwashia hiyo umeme. Bwana asifiwe sana. Unaweza elewa hapo nini kinaendelea kwa mtu ambaye amejipendekeza kwa mtendo awe na mamlaka ya kuwawashia nyinyi umeme. Bwana asifiwe. Wakati tunaendelea na hiyo shida, ndio siku moja akarudi toka kwenye mizunguko yake, kile chumba chenye generator kilikuwa kina funguo, alafu zile funguo yeye ndo anakaa nazo. Kwa hiyo ni lazima wai hapo afungue, awashe ile generator, sisi tupate umeme. Mnalipa sawa, lakini bado yeye ndo ana mamlaka ya kuwawashia umeme. Na siku amechelewa kufika, manake kama ilikuwa umeme uwake saa 1, hauwaki na giza lishaingia, unawaka saa 2. Bwana asifiwe. Ikaendelea baadaye watu wakaleta shida, lakini wakati tunaendelea kupambana hiyo hali, yule bwana aliwakera watu wengi. Siku moja tukakuta mama mmoja, mama ntilia, amejitoa ufahamu, amemkaba yule bwana, amempeleka kwenye kisima, kwa sababu alikuwa mwembamba mwembamba mdogo mdogo hivi, alafu yule mama ntilia alikuwa ni mnene, ana afya. Kwa hiyo alimkabia kule kwenye generator, amechelewa kuja kuwasha, akamkaba roba, akawa anamvutia kwenye kisima, akasema leo na kuingiza kwenye giza la kudumu maana. Kwa hiyo jamaa limama ntilie tu lilimtosha, lilimkwida likampeleka kwenye kisima. Kwa hiyo wakati analalamika, anaona yuko karibu na kile kisima kirefu sana. Kwa hiyo akapiga kelele sana, watu wakakimbia kumuokoa. Lile limama lilipomwachia pale kwenye kisima, hakuamini kama amenusurika. Alikimbia akahama na huo mji, tukatafuta utawala mwingine. Mpe Bwana makofi na vigelegele. Bwana asifiwe. Kwenye mateso Mungu huwa anainua mtu wa kukutetea. Mimi sijui unapita wapi, lakini nasema katika hayo maumivu Mungu ameshainua mtu atakayewasha hiyo nuru yako. Sema amen. Hicho kisa hakijaishia hapo, ni misukosuko ya maisha, bado story inaendelea. Sema amina. Hiyo story bado inaendelea. Sasa Mungu saidia ukaingia umeme. Umeme ulipoingia tukafungiwa ruku ule wa TANESCO kabisa. Vyumba vyote vile vikawa na umeme. Bwana asifiwe sana. Basi tukasema sasa maisha ni sisi na serikali. Tukawa sasa tunachanga pesa ya umeme chumba kwa chumba kwa chumba. Vile vyumba ni vingi, vilikuwa vimezunguka ngome hivi.
Basi kila mtu analipa umeme, tunanunua ruku. Sasa zamu kwa zamu. Siku moja akaja tena mtu wa kabila hilo hilo, akawa anaishi pale peke yake tu, kijana mmoja. Yaani nashangaa sana, sijui kwa nini. Yeye akawa yuko pale, ikawa sisi ikifika zamu yako mtu unalipa na hivi. Chumba kile kile alichoishi yule aliyekuwa anatusumbua ndo alikuja mtu wa kabila hilo hilo. Nafikiri kuna jambo la kabila limefundishwa hapa Alhamisi, ndio mimi Mungu akanikumbusha hilo jambo. Akaja wa kabila hilo hilo na amefanana na tabia kama zile zile. Sasa zamu zikazunguka kote vizuri, zikifika kwake kuna shida. Hakuna kitu kilituuma siku moja, imefikia zamu yake, tuko pale, ilikuwa ni siku ya holiday, tunategemea umeme, ni zamu yake na umeme umekatika. Alafu akapita anatuaga kwamba anaenda dukani kununua mshumaa. Haleluya. Sijui mnanielewa. Ni zamu yake, watu wote wanajua huyu ndo leo ananunua nini? Umeme, na umekatika saa moja saa moja. Alafu akapita kwa ujasiri anasema, jamani, nakimbia hapo dukani kununua mshumaa. Yaani hana time na zamu yake, hana time ya kufiri gharama za umeme. Bwana asifiwe. Haleluya. Bahati mbaya yule mama ntilie alishagahama. Watu wakaanza kumkumbuka yule mama ntilie. Watu wakasema mama ntilie angekuwepo alikuwa havuki geti. Mungu akatengeneze historia yako katika jina la Yesu. Nasema Mungu akatengeneze historia yako katika jina la Yesu. Watabaki wao gizani, lakini wewe nenda ukang'ae kwa jina la Yesu. Hata kwenye hiyo ajira lazima nuru yako itaonekana katika jina la Yesu. Na mimi nasema baada ya kuwasha mshumaa utaonekana wewe kuliko wengine katika jina la Yesu. Inauma sana, inauma sana. Inauma sana. Amen. Tuna wapangaji hapa ambao wanachangia ruku majumbani na nini. Mkishazidi wanne watano huwa kuna shida. Somo linahusu kuwasha taa, si ndio? Yaani maana yake kuwasha nyota zetu. Sasa we nyota yako kuna mtu ana mamlaka nayo kuliko wewe. Unaweza vile ulivyo ni very bright kwenye ufahamu wako, unajiamini na nini, lakini kuna kitu hauwezi kupata furaha nacho mpaka uingie mkono wa mtu mwingine. Na kuna watu wamesimama kama miungu watu kwenye maisha ya wengine. Lakini Mungu akiinyanyua nyota yako, hakuna mwanadamu ataizimisha. Haleluya. Haleluya. Kumbuka vitu vingi wakati ule ulipokuwa hivyo, unamtegemea mtu, kula kwako unamtegemea mtu, kuishi kwako unamtegemea mtu, kulipa nyumba unamtegemea mtu, lakini barabarani unaweza kuvaa vizuri, yani, lakini hauna uhuru wa maisha yako kwa sababu kuna mtu. Pengine unaweza usione kama ni nyota, lakini kuna mtu mpaka yeye afurahi ndio we maisha yako yabadilike. Na maofisini tunao watu, anaweza akaja kwenye nafasi ya kawaida, lakini akawa mwiba, akawa ni Mungu mtu kwenu. Hata unapokuwa na jambo jema, yeye ndo anakuwa kwanza kuliharibu na anaweza akazima. Sema amina. Umepata nafasi nzuri, kuna mtu anaweza akaipinga. Lakini maombi haya ambayo tumekuwa nayo zaidi ya mwezi na kitu, mimi nasema akijichanganya mtu kwenye nafasi yako, akijichanganya mtu kwenye biashara yako, akijichanganya mtu kwenye afya yako, akijichanganya mtu kwenye ofisi yako, ninasema utamkuta nje ya eneo, lakini wewe utakuwa salama. Utamkuta nje ya eneo. Labda sio Mungu huyu tunayemwabudu. Na mtaleta shuhuda wengi sana ambao watu wamesimama kuharibu maisha yenu. Na huko tu maofisini, kingine unaweza kukuta ni kadogo kadogo. Yaani wewe una afya, lakini kana roho mbaya na kanaweza kukupelekesha. Bwana asifiwe. Hey, wewe unavaa unapendeza, kenyewe hata kama chaka chaka tu, lakini kana mamlaka juu yako. Nataka tuifute hiyo kwenye ulimwengu wa roho. Asiwepo mtu wa kuwa na mamlaka juu yako. Yaani wewe ndio ukawe na mamlaka juu yao katika jina la Yesu.
Na huo vinaudhi, sema amen. Mimi nimefanya kazi, huyu bwana alinikuta kazini. Mimi nimefanya kazi. Unaweza ukawa giant, una body nzuri, ukawa dada una afya nzuri, lakini kakao kanakutesa kama mtu ambako hakana mbele wala nyuma. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi zamani nikiwa mdogo nilikuwaga nafikiria kwamba hao mama au wanawake wembamba sana, nilikuwaga nafikiria zamani kwamba wakifa hao ndio wanakuwa kuni. Nikiwa mdogo zilikuwa ni fikira zangu. Usiniulize kwa nini nilikuwa nafikiria. Alafu nikawaga najua kwamba wanaume hao wembamba sana wakifa baadaye labda ndio wanakuwa mihogo hii tunayokula. Ni fikra tu za utotoni. Ni fikra tu. Lakini tulipokuwa tuko kwenye majukumu, mimi nimewaona wanaofaa kuwa kuni. Lakini kwako wewe nasema watakuwa kuni, wewe utakuwa salama. Nasema watakuwa kuni, wewe utakuwa salama. Inua mikono, sema haleluya. Simama kwa miguu yako, nataka nikuelekeze vitu vya kufanya ili ukashinde maisha na nuru yako.